Ndugu yao wivu, wanataka kumuua. Lengo ni nini? Eti wautwae urithi. Urithi upi? Wa mambo ya duniani. Ni mambo ya duniani ndiyo yanaangaliwa hapa. Katika Injili tumesikia pia Bwana wetu Yesu Kristo naye anakuja na mfano. Yesu daima akiwa anaongea ili kufundisha, anafundisha kwa mifano. Na tunaambiwa unapofundisha kwa mifano ndio inabaki zaidi. Ametoa mfano huu wa huyu mwenye shamba, alifanya kazi kwenye shamba lake, shamba la mizabibu, amelilima mwenyewe, ameondoa takataka zote, ameondoa ndago ya kila aina, ameondoa mawe ya kila aina, ameweka mbolea, ameotesha mzabibu wake mzuri. Anawaita watu, karibuni sasa mkae, mtunze mzabibu huu, na mwisho wa siku naombeni mnipatie matunda yake, kwa sababu kazi kubwa nimeshaifanya. Yesu anatoa mfano huo na anaongea na wakuu makuhani na Mafarisayo, ambao tunasema kwa asili kwenye jamii ya Kiyahudi ndio walikuwa wameshikilia mambo yote ya kiroho, mambo yote yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Anawapa mfano makusudi kwa sababu pia unabii upate kutimia kwamba hawa wakuu makuhani na hawa Mafarisayo hawakukubali utume wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa wakati ule. Waliona kana kwamba alikuwa anawazibia upepo, alikuwa anawekea kiwingu katika maisha yao ya kufaidi watu waliokuwa wanakwenda kwao kwa huduma mbalimbali. Kumbuka Yesu amekuja kufundisha neno la Mungu, anawafundisha juu ya ufalme wa mbinguni, anawafundisha kupita kwa wanadamu hawa kweli tumwangalie Mungu zaidi. Na mfano huu alitoa Bwana wetu Yesu Kristo haujawapendeza sana hawa wakuu makuhani na Mafarisayo. Tunachoambiwa wanatafuta kumuondoa. Kumbuka Yesu amekuja kadiri ya unabii, amekuja kutufunulia Baba, kutuonyesha Baba katika ukamilifu wake. Wakuu wa makuhani kwenye Agano la Kale bado hajapenda kumuona Baba, bado hajatambua utume wa Bwana wetu Yesu Kristo, bado wameridhika kwenye mambo ya kidunia. Fundisho, itakuwaje sisi kwenye kizazi chetu hiki tutatoka tokaje kwenye haya mambo ya kidunia? Ndugu zangu wapendwa, kipindi hiki cha Kwaresma kinaturudisha tena katika tafakari ya kina. Mimi nasema Kwaresma sio siku ya 40 tu. Maisha yetu yote yanatakiwa yawe ni Kwaresma. Kwaresma ni nini? Kwaresma katika kutafakari ukuu wa Mungu, mapendo ya Mungu kwa huyu mwanadamu aliyemuumba. Hawa ndugu watoto wa Yakobo wangetafakari ukuu wa Mungu, wao kuwa kitu kimoja, kuwa na baba yao mmoja, hangemuonea yule mdogo wao wivu na hawangetenda hiyo dhambi ambayo waliitenda. Kumbe Kwaresma inaturudisha tena kupata kuwa kama Ruben. Ruben ambaye aliwasikiliza ndugu zake lakini akaokoa maisha. Akasema tusimuue, tumuuze, tusipoteze damu ya watu, tusipoteze damu ya ndugu yetu. Kwaresma iturudishe sasa, kama tunapenda kujikita katika mafundisho ya leo, tupate kuwa kama Ruben. Tuwe Ruben mwingine wa kuweza kutetea uhai, wa kuweza kuwalinda wengine, wa kuweza kusema Mungu yupo. Ni Kwaresma. Na hiyo haitakiwi tu kwa siku 40, inatakiwa kila siku ya maisha yetu. Ndio maana Kwaresma ni kichocheo tu cha kipindi hiki cha mwaka, lakini maisha yetu yote tunatakiwa tufikiri ukuu wa Mungu na tutende yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Tumpe Mungu urithi wake anaostahili, na urithi wake ni kutenda matendo yaliyo mema, kuwafikiria ndugu zetu, kuwa na yote tumepewa na Mungu, na nabii tumrudishie Mungu. Mungu ameshafanya kazi kubwa, kama huyu mwenye shamba la mizabibu alifanya kazi kubwa, alifanya kazi kubwa kweli kweli, akapangisha hawa ndugu wafanyakazi au wakulima. Na sisi Mungu kutuweka duniani, kazi kubwa alishaifanya kutuweka duniani. Sisi ni kuishi tu na kuishi kwa upendo, kuishi kwa uadilifu, tukipendana kama ndugu mmoja wa baba mmoja, tuinuane na kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa namna hiyo Kwaresma itakuwa tayari na matunda yake yaliyo mema. Sasa pale ambapo tuliishi vibaya, tukawaonea wivu wenzetu kama watoto wa Yakobo, leo tuombe tuwe kama Ruben, tutetee uhai zaidi, tutetee upendo zaidi. Pale ambapo tuliishi vibaya tukashindwa kumpa Bwana mavuno yake kwa wakati, basi leo Yesu ametuambia Tusije tukawa kama hawa wakuu wa makuhani wa Agano la Kale na Mafarisayo. Turudi sasa tumpatie Mungu yaliyo ya kwake, na ni kwa namna hiyo tunaendelea kujijenga katika maisha yetu ya kila siku, maana hatujui siku wala hatujui saa, ili siku itakapofika na saa itakapofika, tumwambie Bwana, tuliishi kadiri ya mafundisho ya kanisa, tulitenda yaliyo mema, tulikupatia mavuno yako uliostahili, tuliwatetea ndugu zetu, tupatie ule ufalme wa mbinguni ambao tunautafuta. Tuombe hayo kwetu sisi hapa, tuombe hayo kwa ndugu zetu, tuombe hayo kwa dunia nzima, ndugu zetu dunia nzima, ili Kwaresma ikalete matunda hayo, ikalete furaha hiyo, ikalete amani hiyo, ikalete makuzi hayo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Nawe rohoni mwako.
Sehemu ya Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu
Kwako ee Bwana. Mathayo sura ya 21 aya ya 33 hadi 43 na aya ya 45 hadi 46. Yesu aliwaambia wakuu wa makuhani na wazee wa watu, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, na alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu akampiga na huyu akamuua na huyu akampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wale wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue, tutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mzabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni? Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, na watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanenea wao. Nao walipotafuta kumkamata, waliwaogopa makutano, kwa maana wao walimuona kuwa nabii. Neno la Bwana. Sifa kwako, ee Kristo. Dhambi zetu ziondolewe kwa maneno ya Injili tuliyosoma. Amen. Na tubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Tunaukimbilia
Ulinzi wako, Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, Maria Malkia wa Amani, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Eriki, Mtakatifu Izaki.
Utuhurumie. Utuombee. Utuombee. Utuombee.
Na tubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Tunaukimbilia
Ulinzi wako, Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, Maria Malkia wa Amani, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Eriki, Mtakatifu Izaki.
Utuhurumie. Utuombee. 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 Utuombee.